Kati za Bongo.
Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli kujiunga.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kubwa kabisa ni kwamba Azam Football Club kesho tukijaliwa, tunatarajia tutakuwa na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo tutakaribisha timu ya Singida United. Ni mchezo ambao awali ulipangwa kufanyika siku ya Jumamosi, lakini bodi ya ligi walituletea taarifa kwamba mchezo huo umebadilishwa kutoka Jumamosi na sasa utafanyika siku ya Ijumaa. Of course ziko sababu ambazo wamezitoa kushauri mechi ya Azam ilikuwa Jumamosi na mechi ya Simba ilikuwa Jumamosi. Kwa hiyo ukiangalia na muda nao, saa 1 ilikuwa Azam, saa 1 ilikuwa Simba. Kwa hiyo wakaona ni bora hizi mechi zitenganishwe, kwa maana kwamba kila mmoja apate nafasi ya kucheza kwenye siku yake. Kwa hiyo mabadiliko ni kwamba mechi hiyo itacheza kesho Ijumaa mnamo majira ya saa 1 usiku. Kwa upande wetu ni mechi ngumu na ni mechi ya ushindani. Of course Singida kama unafahamu sasa hivi hawapo kwenye nafasi nzuri, kwa hiyo kila mechi wanapambana kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri ili waweze kuja katika msimamo mzuri. Kwa hiyo kwa upande wetu Mwalimu Idi Cheche na Mwalimu Abdul Mingange wameiandaa timu vizuri na wapo tayari kupambana kwa ajili ya mchezo wa kesho, na kama mnavyofahamu kwamba benchi letu la ufundi lilifumuliwa. Kwa hiyo makocha hawa ambao wako hivi sasa ndio wako na timu, lakini tunashukuru ni kwamba tangu wamechukua timu tumeweza kushinda mechi takriban tatu mfululizo. Tumeshinda kwenye FA, tumeshinda kwenye ligi kuu. Kwa hiyo nadhani tunakwenda vizuri na wachezaji tunawapongeza kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya kwa sasa. Lakini kwa mchezo wa kesho tunafahamu ugumu wa mchezo huo. Singida ni timu nzuri. Of course tulikwenda kwao mara ya mwisho Singida tukapata ushindi kwenye uwanja wao, lakini mchezo wa mpira uchezwi kwa historia, mchezo wa mpira unachezwa kwa maandalizi. Kwa hiyo kwa maandalizi ambayo tumeyafanya, ni matumaini yetu kwamba tutakwenda kupambana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunacheza na tunapata matokeo yaliyokuwa bora kwa maana ya kupata pointi tatu uwanjani. Kwa upande wa majeruhi kwa sasa ni kwamba Azam ukiondoa mchezaji Abdalla Hel ambaye kwa muda mrefu aliumia na akafanyiwa operation, hajaanza mazoezi bado, lakini wachezaji wengine wote washaanza mazoezi kama vile Daniel Amo ambaye hajaonekana takriban mwaka mzima uwanjani hivi sasa, lakini yeye ameshaanza mazoezi na yuko kwenye mazoezi ya timu kubwa. Domayo mnafahamu kwamba Domayo amesharudi, yuko vizuri na yuko tayari kwa mapambano ya kesho. Niseme tu kwamba nichukue fursa hii vile vile kuwakaribisha mashabiki wa soka Dar es Salaam katika mchezo huo kati ya Azam na Singida United, na vile vile nichukue fursa hii kumkaribisha ndugu yangu Mheshimiwa mbunge, mpenda michezo, kiongozi wa Singida United, naye vile vile kesho awe shuhuda mchezo wa kesho, tunamkaribisha. Tunafahamu kwamba anapenda michezo na ni mmoja wa watu ambao wanahamasisha michezo. Kwa hiyo naye ni fursa aje kushuhudia mchezo wa kesho, lakini kwa kuwakumbusha kwamba mchezo utachezwa saa 1 usiku katika uwanja wa Azam Complex. Ya, ni kweli uwanja wa Azam Complex utafungiwa kwa muda kwa ajili ya marekebisho ya mashindano ya AFCON ambayo tunatarajia yatafanyika hivi karibuni. Kwa hiyo katika kufungwa huko tutakuwa na tutakosa mechi moja ya nyumbani ambayo tutacheza na Kagera Sugar tarehe 3. Kwa hiyo tumeangalia kwa nini tumetangaza kwenda Nyamagana. Tumetangaza kwenda Nyamagana, kwanza kabisa tutakuwa na mchezo tarehe 28 Kagera na Kagera Sugar, mchezo wa FA ambapo tutakuwa kanda ya Ziwa, tunaenda kucheza kwao kama draw ilifanyika na ilipoangukia. Lakini therefore tutakuwa na mechi hiyo na Kagera tumeipanga tarehe 3 katika uwanja wa Nyamagana. Of course ratiba imekuwa convenience na mechi nyingine katika uwanja wa CCM Kirumba. Kwa hiyo tumeona basi tutumie uwanja wa Nyamagana kushauri baada ya mechi hiyo tarehe 3 tutakuwa na mechi nyingine tena CCM Kirumba dhidi ya Mbao. Kwa hiyo tumeona tutumie muda huo vizuri na tutumie uwanja huo wa Nyamagana kwa maana kwamba bado tutakuwa katika kanda ya Ziwa. Ukiangalia geographically kutoka Bukoba unakuja Mwanza, unacheza mechi mbili, unamaliza, unaondoka, inakuwa ni rahisi kwetu. Lakini tungechagua uwanja mwingine either Arusha au tukachagua uwanja mwingine labda Singida au wapi, geographically sisi tungekuwa tumekwama, lakini very easy kwetu sisi kwa kutoka Bukoba na kuja Mwanza kucheza mechi mbili, therefore tunaondoka kwenda kucheza mechi nyingine ambazo zinatukabili. Kwa hiyo tumeamua kuchukua uwanja huo kwa maana ya kwanza maana mbili.
Kwanza tutakuwa kwa kanda ya Ziwa, lakini ni artificial turf ambayo sisi tunatumia katika uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo it's very easy kwa sisi kuweza kuachieve game katika uwanja ambao tuna mazoea nao, kwa maana ya artificial grasses zile ambazo tutatumia pale ni kama uwanja wetu. Kwa hiyo tuna sababu ya kufanya hivyo. Haikuwa tumekurupuka au haikuwa without reason tumeondoka tu kuhakikisha kwamba tunakwenda kucheza katika uwanja wa Nyamagana, lakini process zote zimekamilika za kutumia uwanja wa Nyamagana kwa maana ya kuongea na wenzetu wa chama cha soka cha pale na wametukubalia. Kwa hiyo tuko free kutumia uwanja huo siku ya tarehe 3 dhidi ya timu hiyo ya Kagera Sugar. Kwa hiyo utaona tunacheza tarehe 28, tunasafiri, nadhani na wao watasafiri vile kuondoka pamoja kwa kuja Mwanza kwa ajili ya mchezo tarehe 3. Ya, labda niseme tu nimekwambia kuna convenience ya tarehe za kucheza. Sisi tayari tumeshatangaza kwamba tutatumia uwanja huo kwa tarehe hiyo, unaona hiyo. Kwa hiyo uwanja wa CCM Kirumba nao una matumizi yake, lakini mpira unachezwa kwa duration of time. Sawa, tunapokwenda sisi kutumia uwanja ule wa Nyamagana kwa tarehe 3, maana yake itaweza kupata ample time ya kujiandaa kwa mechi inayofuata. Umeona hiyo? Kwa hiyo mpira ni masaa 72. Masaa 72 almost unazungumza siku mbili na nusu. Mtu anatakiwa baada ya game aweze kujiandaa kuja kwenye game nyingine. Kwa hiyo ratiba imekuwa tight. Ilikuwa sio rahisi kuweza kuimove tarehe hiyo kwenda tarehe nyingine. After all tuko ugenini, kwa maana kwamba lazima tutumie vizuri muda wachezaji kuweza kucheza na kupumzika na kufanya mazoezi for the next game ambayo na ambao. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumechagua hiyo kwanza geographically sisi tutakuwa rahisi kwetu kutoka Bukoba kuja zetu moja kwa moja mpaka hapa Mwanza, lakini vile vile tarehe 3 hiyo itatupa muda zaidi wa kuweza kufanya maandalizi ya mechi ya tarehe 7. Ukiangalia ni siku karibuni siku 4 tu. Kwa hiyo tumefanya hivyo for the benefit of our team, lakini for the benefit of our players kuhakikisha kwamba wanapata at least yale masaa 72 kwa ajili ya kufuata for the next game.
Jeff, mchezo wenu ulitakiwa ucheze Jumamosi, lakini mmeurudisha nyuma kwa sababu ya Simba wanacheza Jumamosi ikiwa kitaifa zaidi.
Yeah.
Neno moja, nyie kama Azam kuelekea katika mchezo huu na Simba.
Simba wanashiriki michuano ya kimataifa, of course ni timu ya Tanzania na inawakilisha nchi. Kwa hiyo tuseme tu kwamba sote wa Tanzania tunatakiwa tujumuike pamoja kuweza kutoa support kwa wenzetu, na ni mechi ambayo ni decision maker, kwa maana kwamba ni mechi ambayo itatoa matokeo ambayo itaifanya Simba either to go or to be back to home. Kwa hiyo lazima tuseme kwamba Watanzania tuna kila sababu ya kuwasupport Simba. Of course wapo watu wana silika zao za Usimba na Uyanga, hatuwezi kuwaingilia, lakini utaifa lazima tuweke mbele katika mechi hii, kwa maana kwamba Simba ikishinda itakwenda step ahead kwenye mashindano haya makubwa ambayo kila mmoja ana hamu ya kuangalia. Mashindano haya ni mashindano makubwa. Kwa hiyo mimi nadhani let's just get unit kuweza kwa support Simba kwenye mechi hii, na ushindi wao aina yoyote maana yake ni ushindi wa Tanzania, na hakuna timu nyingine yoyote ambayo ya Tanzania sasa hivi inashiriki michuano ya kimataifa ambayo ingekuwa supported kama ambapo Simba anatakiwa kuwa supported. Kwa hiyo mimi nadhani tuwa support kwenye hili na tuwaombee dua vile washinde ili waweze kwenda mbele zaidi katika mashindano haya ya kimataifa ambayo yanawakabili kwa sasa. Wanasema mashindano yamekuwa magumu, kila mtu anashindia kwake. Kwa hiyo ndio karata pekee kwa Simba ambayo wanaweza kaitumia wakashinda nyumbani kwao na wakaweza kwenda mbele katika mashindano haya magumu na usema katika ukanda huu wa bara la Afrika.
Harakati za Bongo.
Yo.